على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، ورد في سنن الترمذي حديث حسن من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. إلى هنا ونأتي إلى ختام الجزء الأول من سلسلة الحديث اليوم، على أمل اللقاء بكم قريبا بإذن الله مع الجزء الثاني من سلسلة الحديث اليوم في شهر رمضان المبارك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا وإياكم سالمين آمنين، وأن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه، آمين. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 40, ikiwa ni hadithi yetu ya mwisho kuifungia kigawanyo cha kwanza chenye kufungamana na hadithi ya siku, tukitarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atukutanishe tena kwa mara nyingine kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kigawanyo cha pili cha ahadithi za siku. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama salmini. Ama hadithi yetu ya leo ni hadithi ambayo kwamba iliyohifadhiwa katika Sunan Tirmidhi, hadithi ambayo kwamba iliyo mzuri kutokamana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa bin Adam ni kule kuachana na mambo ambayo kwamba yasiyomuhusu. Naam, lisilo kuhusu wachana nalo, angalia lile ambalo kwamba lenye kuhusu. Huenda likapatikana suala, je, kuacha kuamrisha mazuri na kukataza mabaya ni miongoni mwa yale ambayo kwamba yasiyonihusu? Bali hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yenye kumuhusu kila mmoja wetu, kwani ni maagizo kutoka Rabbul Alamin aliposema, na kupatikaniwa miongoni mwenu kikundi ambacho kwamba chenye kulingania katika khairi na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ahibati fillah, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuamrisha mema na kukataza mabaya, na kila mmoja analingania kwa kiasi ya nafasi yake.
على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie siku zote tuwe ni funguo za khairi, hakika yake subhanahu wa ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.